Ina kiu nawe, inakuhitaji tena siku ya leo. Sikia kuomba kwetu, sikia kuugua kwetu. Umesema tunapokutafuta kwa moyo wetu wote Bwana, hautanyamaza, utaitika. Mioyo yetu ina kiu nawe, ndio maana hatujachoka kuja malangoni pako. Tunaomba ujidhihirishe, ujifunue katikati yetu e Bwana. Tunaomba kuona mkono wako ukiunyoosha, ukitenda makubwa katikati ya maisha yetu. Wewe uliye tumaini letu, wewe uliye ngao yetu, wewe uliye msaada wetu, wewe uliye kila kitu kwetu. Hatuna mwingine ila wewe Bwana, hatuna mwingine ila wewe Mungu mtakatifu. Asante kwa neema na kibali, asante kwa uwepo wako, asante kwa sababu upo katikati yetu. Pokea utukufu na heshima Mungu amani. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Shangilia Bwana wakati unaketi taratibu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mungu ametupa neema tena. Barikiwe wewe ambaye umepata nafasi hii ya kipekee kabisa kuweza kuwepo nyumbani mwa Bwana na kuweza kusikia maneno ya uzima. Tumekuwa na somo linalosema kushughulikia kila zuio ambalo limewekwa ili usifikie ahadi ya Mungu. Kushughulika na kila zuio ambalo limewekwa ili tusifikie ahadi ya Mungu. Na tuliangalia zuio la kwanza ni zuio la kutokuvuka au mpaka. Kwa hiyo mnaweza ukawekewa mpaka kwenye maisha, ukawekewa hali ya kutokuvuka. Na tuliona maeneo machache, tukasema unaweza ukawekewa mpaka wa kuishi, lengo tu usione ile ahadi. Kwa hiyo haufiki kwenye ule umri ambao Mungu amekusudia na ambao umebeba baraka zako. Lakini pia unaweza ukawekewa zuio la kiuchumi au mpaka wa kiuchumi. Kwa hiyo unashindwa kuvuka pale, unapambana. Tuliona na dalili kadhaa, una juhudi, una bidii, unajituma, unawekeza, lakini vitu vinakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna mpaka umewekwa kwamba huyu hatakiwi kuvuka hapo, kwa sababu akishavuka tu kile anachokiona ndani ndivyo kitakavyokuwa. Kwa sababu nilisema pia uchumi ni swala la msingi sana katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani kuona Mungu anatuongeza asiweze kuvuka viwango fulani, kwa sababu akishafanikiwa tu kuvuka hapo atazidi kuongezeka, atazidi kustawi. Na akishazidi kustawi, maanake ile ahadi ya Mungu ya kwamba kwa kufanyika maskini kwa Kristo na sisi tuwe matajiri itatimia, na ile hali ya kumiliki itatimia, hali ya kutawala itatimia. Kwa nini cha kufanya? Tumbane huyu mtu asiweze kuongezeka. Kwa unajikuta uko pale pale, lakini kwa msaada wa Mungu tunayo neema na tunaomba na tunavuka katika jina la Yesu. Sema amen. Unapojifunza sio kwa sababu ya kutishwa. Unapojifunza maana yake baada ya hapo ni kuchukua hatua ili uweze kuona matokeo. Usifurahi tu kwamba tumejifunza somo, kwa kweli, kwa kweli haya maisha, kwa kweli, kwa kweli. Chukua hatua ili uone matokeo halisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yako mazuio mengi sana, na nilitaka nikuoneshe eneo jingine la kutokuvuka, lakini tuachane na huko tena, tuachane na huko, twende kwenye zuio la pili, tulizungumze kwa uchache kitu kidogo, alafu tuweze kuomba. Zuio la pili ni zuio la kutokumiliki mahali alipokusudia Mungu. Kutokumiliki, zuio la kutokumiliki mahali alipopakusudia Mungu. Liko zuio ambalo limewekwa ili usimiliki mahali alipokusudia Mungu uweze kumiliki.
Kumbuka ni mpango wa Mungu kabisa na ni haki yetu kama watoto wa Mungu kumiliki mahali ambako Bwana amepachagua, Bwana amepaweka, na hapo tuweze kuona kile ambacho amekusudia kiwe mikononi mwetu. Sasa kazi ya shetani ni kuweka zuio. Kama Mungu amekuweka katika mji huu wa Kahama, maana yake anatamani kuona unamiliki kwenye huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa ndipo palipo na mafanikio yako, ndipo palipo na fedha zako, ndipo palipo na kila kitu cha kwako, kwa sababu Mungu ndo amekuweka hapa. Kwa hiyo anatamani kuona tunamiliki. Unaposema kushughulikia zuio la kutomiliki, manake kwa sababu Mungu anataka umiliki. Kwa shetani anachokifanya, anatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba haumiliki mahali hapo. Yanawekwa mazuio kwa namna tofauti tofauti. Sasa usipoelewa unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida. Mara nyingine utamuomba Mungu kabisa, Baba, naomba unisaidie niweze kuhama kwenye huu mji kwa sababu vitu haviendi. Unamuomba Mungu, Mungu anakuonesha uko hapa na unafanya vitu na we ni mtu mkubwa na umestawi na unamiliki asset nyingi sana. Lakini ukija kwenye uhalisia unaona sio. Sasa Mungu, hii nini? Mimi naomba kuhama, naomba kuondoka, lakini mbona unanionyesha hivi? Ukishaona hiyo hali ujue kuna zuio limewekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Kwa kazi ya shetani anakuwekea hilo zuio ili usifikie ile ahadi, uone kwamba Mungu amekudanganya, uone kwamba unapoteza muda, uone kwamba hili sio eneo langu, hapa sio mahali pangu. Lakini ukishajua kwamba ni Mungu amekuweka hapo, hakikisha unaingia kwenye uwanja wa mapambano. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu kile cha Yoshua, tulisoma lakini turudi tena hapo. Yoshua sura ile ya 6. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 na ule mstari wa kwanza. Tuone hapa. Biblia inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Mstari wa pili, Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna mtu aliyeweza kutoka wala hapana mtu aliyeingia. Alafu mstari wa pili anasema Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Kwa maana yake, pamoja na kwamba umefungwa, asiingie mtu wala asitoke mtu, lakini mimi Mungu huo mji nimekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mfalme wake na mashujaa wake. Anaposema nimeutia mikononi mwako, maana yake nimekukabidhi umiliki. Lakini alichokabidhiwa akimiliki kimefungwa, asiwepo mtu wa kuingia wala wa kutoka. Kwa hiyo sababu ya mji huo kufungwa ni kwa sababu ya huyu mgeni anayekuja, ambaye anaambiwa kwamba hapa unatakiwa umiliki, hapa unatakiwa utawale. Kwa hawa watu wakasema, hatutakubali huyu mgeni aje amiliki mahali petu. Nini cha kufanya? Tuweke zuio la kuhakikisha huyu mtu hamiliki mahali hapa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa sababu Biblia inasema basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa. Kwa nini umefungwa? Kwa sababu ya wana wa Israeli. Sio kwa sababu ya kwao tu kwamba tunataka kutengeneza ngome hapa. Kuna watu wanakuja kumiliki.
Kwa hiyo tuhakikishe tunawazuia. Anaposema hakuna aliyeingia wala hakuna aliyetoka, manake lile ni zuio. Asiwepo mtu mwingine wa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nao sasa, wanayo ahadi ya kwamba hii nchi mnayoiendea, mahali mnapoendea, mimi Bwana nimewapa. Wanafika kwenye lile eneo wanakuta limefungwa. Kwa nini limefungwa? Kwa sababu yenu, kwa sababu yako. Alafu unatoka hapo, Mungu anasema nimeutia mikononi mwako. Hello? Ndio maana nikasema unaweza ukaona maelekezo ya kimungu kabisa katika mji uliopo, kwamba hapo ndipo palipo na baraka zako, palipo na mafanikio yako, kila unachokiwaza kitafanikiwa kupitia hapo ulipo, na Mungu amekupa hapo. Lakini ukija kwenye uhalisia, mazingira ni magumu, haieleweki. Ukiangalia hivi unasema hivi kweli hapa nitatoboa, hapa nitapenya, hapa hakuna mlango wa kupita, kila njia imeziba, kila mlango umefunga, ukijaribu hivi umefunga. Kumbe wamefunga kwenye ulimwengu wa roho ili usiweze kumiliki. Wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, wanakuja katika eneo hili. Mungu aliwaambia hapo nimewapa ili mmiliki na pawe pa kwenu. Hawa watu waliposikia wakasema hatukubali huyu mtu aje amiliki kirahisi rahisi. Ndio maana ukishakuwa na ahadi ya Mungu usifikiri vitu vitakuja kiholela holela. Uwe na uhakika shetani atafanya lolote kuhakikisha anazuia. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Unayo ahadi hapa. Hii Biblia imejaa ahadi za Mungu aliye hai juu ya watakatifu wake, juu ya watoto wake walioitwa wakanunuliwa kwa damu ya Yesu, wakakiri kwa vinywa vyao kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha, wakakiri, wakamwamini, wakamfuata. Vyote vilivyoandikwa ni ahadi juu yao, na vingine ni lazima vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvirithi, lazima tuvipokee. Kazi ya shetani ni kuhakikisha alichosema Mungu hakiwi au hakitokei, hakiwi kama Mungu alivyotaka kiwe. Ndio maana unaweza ukaona kabisa kuna neema inakuja mbele, lakini upinzani hapa ulionao ni hatari. Hilo ndio tunaita nini? Zuio. Linawekwa ili usimiliki. Kwa hiyo hao watu wa Yeriko waliposikia habari za wana wa Israeli wakasema lazima tujihami. Tufanye nini? Tutengeneze ukuta. Sasa utakumbuka nilikwambia kuna mazuio ya aina ngapi? Mbili. Kuna zuio la kiroho na zuio la kimwili. Hili ni zuio la kimwili kabisa, kwamba sasa tumeshaangalia Mungu wao ana nguvu, Mungu wao ana uweza, Mungu wao amepiga wafalme na miungu yao amewatandika. Kwa na sisi hatuwezi kumdhibiti kwa sababu ana nguvu. Cha kufanya tuweke zuio la kimwili, tutengeneze ukuta ili wakifika hapa washindwe kuingia. Sijui kama unanielewa vizuri. Maana ukuta ulikuwa umetengenezwa kimwili kabisa, na wakafunga pande zote, nasema hakuna aliyeingia wala hakuna aliyetoka. Kwa mji umeshikiliwa. Mungu anasema hapo utamiliki, lakini wenyeji wameshasema hapa huruhusiwi kumiliki. Baraka za mwanadamu ziko mahali ambako Mungu amemweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mji ambao Mungu amekuweka ndipo palipo na baraka zako. Kwa kazi ya shetani atahakikisha anakuzuia usiweze kumiliki hapo, usiweze kumiliki hapo. Kwa ili zuio lazima ushughulike nalo. Kwa sababu kama Mungu aliwaambia watamiliki na wamefika hapo wamekuta watu wameweka zuio, manake hapo kuna shida kwamba watu wametengeneza ukuta, inakuwaje hii? Ilikuwa ni rahisi kurudi nyumbani, lakini mstari wa pili Mungu akamwambia pamoja na kwamba wameweka, mimi nimeutia mikononi mwenu. Kwa nini? Walikuwa na ahadi ya Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 pale Ukianzia ule mstari wa 22, lakini pointi yetu iko kwenye ule mstari wa 24. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, hapo patakuwa mahali penu, mimi Mungu nimewapa. Kwa hiyo walipewa uhalali wa kumiliki, walipewa uhalali wa kutawala. Sasa hawa waliposikia wakasema hivi, hatutakubali mtu mwingine aje amiliki mahali petu, cha kufanya tumzuie. Umetoka ulipotoka, umekuja kwenye huu mji, una lengo la kuanzisha biashara fulani, unaitafuta flame, unaipata, wenyeji umewakuta pale, kuna wengine umewakuta wanafanya hicho unachokifanya, lazima watauliza huyu ni nani, anakuja kufanya nini, anaanza biashara gani. Wakishajua, usifikiri watakufurahia, manake tayari umetangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Umehamishwa kikazi, umetoka ulipotoka, ukaletwa Kahama, ukaingia kwenye ile ofisi. Unapoingia uwe na uhakika kuna watu watatafuta kujua ulikotoka ulikuwa nani, ulikuwa unafanya nini, na wengine walishajua, kama ni utendaji wako walishajua. Wakishaelewa, usifikiri utakaa kwa amani. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Kama ulitoka unafanya kazi vizuri, wanajua kabisa huyu mtu akishakaa hapa, huyu mtu akishaingia hapa, kwa sababu ana utendaji, nafasi zetu atazibeba. Cha kufanya tuweke kauzibe. Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Hujaelewa ninachosema? Hebu fungua kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya pili. Turudi sura ya nyuma tu hapo, sura ya pili mstari wa 9 mpaka ule wa 11. Tambua ya kuwa wenyeji wa mji wanajua kuwa unaweza kufanikiwa katika huo mji, ndio maana wanaweka zuio. Mahali popote unapoenda, unapoona kuna zuio, uwe na uhakika waliokutangulia na wale wenyeji wanajua kabisa mahali hapo utafanikiwa, kwa hiyo lazima waweke zuio. Yoshua sura ile ya pili, nitakusomea ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi, mstari wa 9 anasema hivi, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Umeona hilo neno? Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu wa Yeriko anayeishi katika mji wa Yeriko, anasema hivi, najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo aliyowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Mstari wa 11, na mara tuliposikia hayo mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Anaeleza maneno haya ni mwenyeji wa mji, anamwambia mgeni, tunajua ya kwamba Mungu amewapa nchi hii, na kwa sababu hiyo tuliposikia taarifa zenu mioyo yetu imeyeyuka, hatuna ujasiri tena. Ndio maana sasa imebidi sura ya 6 ile tuambiwe walichokifanya, baada ya kujua hatuna uwezo wa kupambana nao, hatuna uwezo wa kukabiliana nao, tutengeneze ukuta wasiingie kirahisi. Halo, kama unanielewa punga mkono wako namna hii. Kwa nini? Wenyeji wanajua na wenyeji wanaelewa kwamba huyu aliyekuja ni mgeni na hatujui amekujaje, na tuna uhakika akikaa hapa atafanikiwa. Kumbuka jambo hili, wewe ni shahidi. Maeneo mengi au miji mingi iliyoendelea Imeendelezwa na wageni. Uongo? Miji iliyoendelea imeendelezwa na watu gani? Si wageni? Wenyeji unawakuta wako vile vile. Halo? Sasa anapokuja mgeni wanajua kabisa huyu atafanikiwa. Kwa hiyo watapambana kwa gharama yote kuhakikisha ufanikiwi. Ndio watatengeneza mazuio. Ndio maana watu wa Yeriko walipojua kwamba huyu jamaa anakuja ana nguvu, Mungu wake ana nguvu, ameshapiga wafalme wawili wenye nguvu, Sihoni na Ogu, amewapiga, na sasa anakuja mahali petu, hatutamruhusu aje kwa wepesi, lazima tumwekee zuio kuhakikisha ya kwamba mahali hapa pa kwetu hamiliki, mahali hapa pa kwetu hatawali, mahali hapa pa kwetu afanikiwi. Tuweke zuio. Ndio maana watu wa Yeriko walipofika wakakuta ukuta, wakajiuliza sasa tunaingiaje hapa, tunapenyaje hapa? Bwana akamwambia, hii Yeriko yote nimeitia mikononi mwako, na miji yake yote na mashujaa wake wote na wafalme wake wote nimeweka mikononi mwako. Kwa hiyo ahadi yangu iko pale pale, lazima umiliki katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama adui anatengeneza zuio, anasema hautamiliki, mimi nimesema utamiliki, kwa hiyo nimeitia mikononi mwako. Unaweza ukaingia mahali ukashangaa wenyeji wanakuwekea kipingamizi, wenyeji wanakuwa kikwazo, wenyeji wanakuwa kinyume na wewe. Ukishaona hivyo wameshaelewa kabisa hapa kuna mafanikio yako. Kwa hiyo watatengeneza kila namna ya vikwazo kuhakikisha wewe haumiliki hapo. Unaweza ukashangaa umeambiwa kuna viwanja mahali fulani, ukabeba na hela ukaenda ukaulizia viwanja, ukaambiwa vipo. Kesho ukirudi unaambiwa tumeahirisha kuuza. Sasa jamani, si tulikubaliana mtaniuzia? Ah, tumeahirisha tu. Kumbe wameshakaa wamesema huyu ni mgeni, hatumuuzii. Halo. Kwa nini? Wanajua huyu akishakaa hapa kuna vitu vitatokea, kuna mambo yatatokea. Na wengine wanaenda mbali zaidi, hawaangalii kimwili tu, wanakuchungulia rohoni. Wanajua Mungu uliyekuja naye ni Mungu. Huyu Rahabu, si unamsikia anavyokisema hapo? Anawaambia hivi, tumesikia habari zenu, jinsi Mungu alivyofanya na hii nchi Bwana amewapa. Alafu mwisho anasema tunajua Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu na katika nchi. Maana yake Mungu uliye naye sio wa kawaida. Mungu wenu ni zaidi ya miungu yote katika nchi. Mungu mliyembeba ni zaidi ya miungu. Kwa hiyo hatuna namna, kwa mioyo yetu imeyeyuka. Kama rohoni hatuwezi, tuzuie kimwili. Ndio maana mtu yoyote ukimshinda katika ulimwengu wa roho, lazima ataanza kufanya vita kwa jinsi ya mwili. Atakuchukia, atakuundia figisu, atakuchomea, atakuzushia mambo. Kwa nini? Rohoni ameshindwa, anakuja mwilini. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, kila zuio linalowekwa halitakuweza katika jina la Yesu aliye hai. Maadamu umebeba Mungu aliye hai, wataona unamiliki katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Niliwahi kwenda mahali fulani kununua kitu, kakuta yule jamaa anananilia hapa. So umenielewa eh? Nilipofika pale akanicheki, akaniambia salama salama, akaniambia habari, nikamwambia nzuri, za siku. Nikasema za siku wewe tunafahamiana kweli? Nikamwambia salama, kwani vipi? Akasema kama hivi nikumbushe tulionana wapi? Akasema huwezi kujua, mimi nakujua vizuri. Mimi nakujua vizuri. Akasema unanijuaje? Akasema wewe achana na hayo. Hii dunia bana ndogo sana. Nikamwambia nakujua. Nikasema nilitoka na maswali, huyu tumekutana wapi? Kuna watu ukiingia tu mahali lazima wakaangalie. Hello? Unafurahia, baba nashukuru umenipa kazi 1 2 3. Sasa malengo yangu yanaenda kutimia, ndoto zangu. Ukishaingia uliowakuta wanakuchungulia, huyu yukoje huyu? Wanasema ana nyota kali, atawa overtake wote hapa, atapata kibali hapa. Nini cha kufanya? Wanaanza kuunda uzibe. Kila zuio lililowekwa halitakupata katika jina la Yesu aliye hai. Walipojua wana wa Israeli wanakuja kumiliki, wakasema tutengeneze ukuta ili hawa watu wasiingie mahali petu, ili hawa watu wasiingie mahali hapa. Ndio maana unaweza ukashangaa habari zako zimefika kabla hujafika.
Unajiuliza zimefikaje fikaje? Yaani kuna watu wakishajua mtu fulani analetwa hapa, wale mlioajiriwa mnaweza mkanielewa vizuri. Unasikia mfanyakazi fulani au mkurugenzi fulani anahamishiwa hapa, ndio yupi huyo? Taarifa zako ukifika unaona watu wameshajipanga. Halo, Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa hiyo kuna mazuio yanawekwa ili tu usimiliki mahali pale, na haya mazuio yanaweza yakawekwa kimwili kabisa, ukayaona kimwili, mengine yakawekwa kiroho. Kama hii ya Yeriko iliwekwa kimwili kabisa, ukatengenezwa ukuta, hakuna mtu anayeingia. Asante Yesu, Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli, akatembea pamoja nao, akawaambia nitasawazisha mahali palipoparuza, hakuna zuio litasimama. Akamwambia hii nimeitia mikononi mwenu pamoja na mfalme na mashujaa wake. Cha kufanya, zunguka mara 7, na baada ya hapo piga tarumbeta, Yeriko itadondoka katika jina la Yesu aliye hai. Zuio litaanguka katika jina la Yesu aliye hai. Yoshua akaanza kuzunguka. Wakati wao wamekaa ndani, wamerelax, wametulia, wanasema ni amani, sasa tumelinda, tumeshaweka ukuta, hakuna mtu ataingia, hakuna mtu atapenya. Wamekaa wanakula bata, huku mambo yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho, mambo yanaendelea kimwili. Ghafla wanasikia kishindo kikubwa, kuangalia nje ukuta unaanguka. Hawajakaa sawa, wamevamiwa katika jina la Yesu aliye hai, wakatandikwa na Israeli wakamiliki. Ninatamka katika jina la Yesu Kristo, huo ukuta uliowekwa kama zuio kwenye maisha yako usimiliki mahali amepachagua Bwana, leo uanguke katika jina la Yesu aliye hai, na wewe ukamiliki katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni wenyeji wameweka zuio, wanasema hautapenya, kwa msaada wa Bwana utamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Kwa msaada wa Bwana utakaa mahali hapo, maana ni yeye amekuweka na ni yeye amekupanda, na kama yeye amekupanda hakuna watakaoinuka na kuzuia katika jina la Yesu aliye hai. Wapingao wataanguka katika jina la Yesu Kristo, wapingao watadondoka katika jina la Yesu. Na sisi tuliobeba ahadi ya Bwana lazima itimie katika jina la Yesu aliye hai. Wacha watengeneze ukuta, wacha watangulize maneno, wacha waongee wanavyoongea, wakijua unapoteza kibali, wakijua hautapandishwa cheo, wakijua hautainuka, wakijua hautamiliki, watashangaa baada ya muda yale maneno yanageuzwa, inakuwa baraka katika jina la Yesu aliye hai. Wanaona unaongezeka, wanaona unachanua. Sio mimi nasema, ni neno la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hata watu wa Yeriko walijiaminisha, wakasema hakuna mtu mwingine ataingia, hakuna mtu mwingine atapenya. Wakaweka kila namna, wakijua kabisa kwa hichi tulichofanya hakuna mtu atapita, hakuna mtu atapenya. Oh, kwa Bwana hakuna lisilowezekana katika jina la Yesu aliye hai. Hatuishi tunavyotaka kuishi, tunaishi sawasawa na ahadi ya Bwana, tunaishi sawasawa na neno la Bwana. Kile alichotamka Bwana hicho ndicho kitakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Kile alichosema Bwana hicho ndicho kitakuwa. Wacha waweke mazuio, wacha waweke pingamizi, hilo zuio ni la muda, majira yakiwadia linaondoka, na wakati uliokubalika ni sasa katika jina la Yesu aliye hai. Kama ni sasa, tutaondoa na tutapita katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina kubwa. Waliweka zuio. Ndio unaweza ukashangaa watu wanakujua, wakishakujua taarifa zako zinatangulia. Shangaa mtu ameshaenda kuambiwa huyo mtu ni mbaya sana. Unashangaa ulikuwa unapata nafasi ya kazi, ghafla ule mlango unaziba tena. Unajiuliza nini? Kuja kufuatilia unasema kuna watu walishapeleka umbea, kuna watu walishapeleka maneno, wameweka ukuta ili usimiliki. Kwa mamlaka tuliyopewa tunaondoa, tunamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Tutaingia na tutamiliki, maana Bwana ametia mikononi mwetu. Nami natamka katika jina la Yesu Kristo, ikiwa wenyeji wa mji wa Kahama waliweka zuio wageni wasimiliki, hilo zuio lisiwe na nguvu kwako, ukamiliki na kutawala katika jina la Yesu aliye hai. Lisiwe na nguvu juu ya uzao wako, lisiwe na nguvu juu ya watoto wako, lisiwe na nguvu kwenye maisha yako, lisiwe na nguvu kwenye uchumi wako. Waone unamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Yamkini wameweka, wanasema ya kwamba watu wanaotoka nchi za ugenini, wanaotoka maeneo ya mbali hawatamiliki mahali hapa, hawatatawala mahali hapa. Hayo ni maneno ya kwao na hiyo ni mitazamo ya kwao. Tunalo neno la Bwana. Mahali tunapokanyaga Bwana ametupa kumiliki na kutawala. Mahali tunakanyaga hapo Bwana Ametupa, na wao wanajua na wao wanaelewa, na kama wanaelewa hakuna cha kuzuia katika jina la Yesu aliye hai. Iwe wameuzingira kwa matambiko, iwe wameuzingira kwa sadaka, iwe wameuzingira kwa namna mbalimbali ili usimiliki, iko damu ya mwana kondoo aliye hai inayonena mema, inayobadilisha majira, inayogeuza nyakati, inayotikisa misingi na kubomoa na kujenga msingi ulio imara. Wataona unamiliki, wataona unamiliki. Vilivyoko mahali hapa itakuwa sehemu yako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana amenituma kwako, anasema hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Haijalishi ukuta umewekwa kwa mawe ya namna gani, liko tetemeko la Bwana litapita katika jina la Yesu aliye hai. Liko tetemeko la Bwana litakatiza hayo mawe, yatadondoka, Yeriko itaanguka, utaingia mahali pako, utamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Utatawala katika jina la Yesu aliye hai. Utamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Hazina zilizofichwa zitakuwa mikononi mwako, hazina zilizofichwa zitakuwa mikononi mwako. Dhahabu zilizoko mahali hapa, wengine watakapopata watakuja kununua bidhaa kwako, na wewe utainuka katika jina la Yesu aliye hai. Utafanya biashara itachanua katika jina la Yesu Kristo. Uchumi wako utaongezeka. Kwa nini? Bwana aliweka ili tufanikiwe. Hata kama hatuchimbi dhahabu, wachimba dhahabu watakuja kununua bidhaa kwetu, watanunua nguo kwetu, watanunua chakula kwetu, watanunua mahitaji yao kwetu, na sisi uchumi wetu utaongezeka katika jina la Yesu aliye hai. Ni Bwana aliyesema utakapoingia katika mji ule utaongezeka, utastawi. Hakuna wa kuzuia, hakuna wa kupinga, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kupinga. Kazi yako ni kumwambia Bwana, hili zuio waliloweka liondoke katika jina la Yesu aliye hai. Ndio maana Yoshua akawageukia wale watu akawaambia, msiogope, hata kama Yeriko imefungwa, Bwana amesema ameshaitia mikononi mwetu. Hata kama wametengeneza ukuta, Bwana amesema tuna uwezo wa kuangusha, tuna uwezo wa kubomoa, tuna uwezo wa kuweka chini, na sisi tunamiliki. Watu wakajiuliza, hii itawezekanaje? Hatuna nyundo, hatuna maburudoza, hatuna makatapila ya kuweza kuangusha, hatuna mashine za kuweza kuangusha. Bwana akaambia, kelele yako ni zaidi ya burudoza katika jina la Yesu aliye hai. Kelele yako ni zaidi ya burudoza. Maombi yako sio bure, yataangusha kuta kwenye ulimwengu wa roho, yatabomoa kuta kwenye ulimwengu wa roho, yataangusha mazuio kwenye ulimwengu wa roho, na wewe utamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa apige kelele kwa Bwana. Sema amina kubwa hapo. Akamwambia hilo sio tatizo, mtamiliki hapa, mtatawala. Ni Bwana ameshasema na ni Mungu ametamka. Ikiwa yeye amenena, hakuna wa kuzuia tena. Ikiwa yeye amenena, hakuna wa kupinga tena. Kazi ya shetani ni kuchelewesha tu kusudi la Bwana, ni kuchelewesha baraka za Bwana. Na leo tunatamka, ikiwa alichelewesha, yatosha katika jina la Yesu aliye hai. Lazima tumiliki, lazima tumiliki, lazima tumiliki, lazima tumiliki. Biblia inasema wakazunguka ule ukuta, wakaenda mchana, wakaenda asubuhi, siku ya kwanza mara moja, siku ya pili mara moja, na ile ya tano ilipofika ya sita mara moja, ya saba wakaenda mara saba, na ile mara ya saba wakapiga kelele, zuio lililokuwa limewekwa likaondoka katika jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana maandiko yako wazi yanasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya mpaka Bwana atakapofanya imara Yerusalemu. Hatutanyamaza mpaka tumiliki katika jina la Yesu aliye hai. Hatutanyamaza mpaka Bwana atende. Hatutanyamaza mpaka tuone mpenyo. Hatutanyamaza mpaka zuio liondoke katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi limewekwa kwa nguvu ya namna gani, haijalishi limewekwa kwa uwezo wa namna gani, maadam Bwana yuko pamoja nasi, hatutanyamaza. Morning glory tutaomba, evening glory tutaomba, usiku wa manane tutaomba, alfajiri tutaomba, tutafunga na kuomba, tutaliitia jina la Bwana, tutapiga kelele mpaka amani ipatikane.
Tutapiga kelele mpaka tumiliki katika jina la Yesu aliye hai. Hata waliofunga wabaki wanashangaa, hata waliofunga wajiulize imekuwaje, hata waliofunga wajiulize nini kimetokea, waliokaa wakarelax waseme hicho kishindo ni cha nini? Oh, majeshi ya Bwana yameingia kazini katika jina la Yesu aliye hai. Jeshi la Bwana limeingia kazini, jeshi la Bwana limeingia kwenye uwanja wa vita. Hiyo ndio ahadi ya watoto wa Bwana. Usinyamaze mtoto wa Bwana, usitulie mtoto wa Bwana. Madam Bwana amekuahidia kumiliki, usiogope katika jina la Yesu aliye hai. Madam Bwana amekusudia umiliki hapo, wacha waweke mazuio. Kazi yako ni kupiga kelele, kazi yako ni kuomba, kazi yako ni kumuita Bwana, kazi yako ni kupaza sauti. Unapoipaza ile sauti, ukuta utadondoka. Mungu atasikia kilio chako, Mungu atasikia sauti yako, ataingilia kati, atatokea kama shujaa, atatokea kama shujaa, atakuja kama Bwana wa vita. Yeye aliyesema ataenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, hatanyamaza, ataenda mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Atatangulia mbele yako, akikuta ukuta atauondoa, akikuta mapepo ataondoa, akikuta wambea ataondoa, akikuta wanaziba nafasi ataondoa. Na baada ya muda utakaa wewe katika jina la Yesu aliye hai. Wanataka hawataki, utakaa katika jina la Yesu Kristo. Maana ukuja duniani kwa bahati mbaya, ni Mungu aliyekuleta, ni Mungu aliyekuweka, ni Mungu aliyekupanda, akakupa nafasi hiyo, akakupa elimu hiyo. Ni nani apinge? Ni nani azuie? Ndio Paulo anaandika anasema, Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Hakuna wa kusimama, hakuna wa kupinga. Nami natamka jioni ya leo, hakuna wa kukuzuia tena, hakuna wa kukuzuia tena. Ikiwa Bwana amekuchagua umiliki na kutawala, utamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Utamiliki katika jina la Yesu aliye hai. Watashuhudia ukimiliki. Yamkini walikuzuia miaka iliyopita, yamkini walikuzuia miezi 6 iliyopita. Hichi kipindi cha pili, afe kipa afe beki, mpira lazima uingie nyavuni. Ushindi ni haki yetu katika jina la Yesu aliye hai. Ushindi ni haki ya kwetu, ushindi ni haki ya kwetu. Wataziona baraka, wataona unainuka, wataona unapanda. Yamkini zimekuwa zikiletwa barua za kupandishwa cheo, lakini wanazizuia, lakini wanaziziba, haifiki kwako, haiji kwako. Nataka nikwambie, saa imefika, itakuja kwako katika jina la Yesu aliye hai. Wataona unasonga, wataona unasogea, wataona unapenya. Walikuloga kwenye eneo la biashara, wakasema hautavuka, wakasema hautavuka, wakaweka na zuio, wateja wasije. Oh, kwa msaada wa Bwana hilo zuio linaondoka na wateja wanakuja katika jina la Yesu aliye hai. Watamiminika kama nyuki, watamiminika, watasongamana, watagombania bidhaa, watashangaa nini kimetokea. Zuio limeondoka katika jina la Yesu aliye hai. Walishangaa ukuta umeanguka, walishangaa ukuta umeporomoka, wanajiuliza kishindo cha namna gani? Hii ni nini imetokea? Hii ni nini imetendeka? Kuangalia hivi, zuio waliloweka halipo. Na mimi nakuombea, unapotoka mahali hapa, ukiangalia zuio lisionekane tena katika jina la Yesu aliye hai. Waliokuwa wameweka zuio washangae halipo, waliokuwa wameweka uzibe washangae haupo, waone unapenya, waone unaenda. Ni Bwana aliye pamoja na wewe, ni Bwana aliye upande wako, ni yeye anayekupigania, ni yeye anayekutetea, ni yeye anayekushindia. Akiwa pamoja na wewe, hakuna aliye juu yako katika jina la Yesu. Sema amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Resa kabandarabashaka rekataya mandarabasiki. Nataka twende mbele za Bwana kwa dakika chache. Mwambie huo ukuta uliowekwa, hilo zuio lililowekwa, leo liachie katika jina la Yesu. Leo liachie katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, umesema ya kwamba Mji huu umeutia mikononi mwangu, nchi hii umeitia mikononi mwangu, nami ninamiliki mahali hapa ambako nyayo zangu zinakanyaga kwenye mji huu wa Kahama, mahali hapa katika mkoa huu ninamiliki, lakini wako wenyeji wameweka zuio, adui ameweka zuio. Jioni ya leo ninaondoa hilo zuio, ninaondoa hilo zuio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Huo ukuta uliosimama kwenye ulimwengu wa roho, hayo maneno yaliyosimama kama ukuta, nisipate nafasi ya kazi, nisipate mtaji, leo ninayaangusha, ninayaangusha kwa jina la Yesu. Angusha, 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 angusha. Omba, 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 omba. Ondoa, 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 ondoa huo ukuta, ondoa huo ukuta, ondoa hilo zuio la kutomiliki, ondoa jioni ya leo. Rama sheketeria manda rikanda rabasata rekandiria manda rabashata rikando robo sekete reketeria manda rapa shakata repakaria manda rapa yakataria manda. Yako mazuio Bwana yamewekwa kwa ajili ya huduma hii, yako mazuio Bwana yamewekwa kwa ajili ya uchumi, wameweka ukuta ili tusimiliki Bwana. Yako mazuio yamewekwa ili tusimiliki viwanja, tusimiliki mashamba, tusimiliki uchumi. Leo naondoa, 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 naondoa. Wewe Bwana uliondoa ule ukuta, wewe Bwana uliangusha ule ukuta. Umesema wewe ni jana, leo na hata milele. Uweza wako ni wa vizazi hata vizazi, nguvu zako hazizuiliki Bwana. Ulitenda majira yale, ninakuita sasa, ninakuita sasa. Wako waliowekewa zuio wasimiliki mashamba, wako waliowekewa zuio wasimiliki viwanja, wako waliowekewa zuio wasimiliki magari, wasimiliki uchumi katika eneo hili, wasimiliki Bwana. Leo naondoa, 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 naondoa hilo zuio tulilowekewa la kutomiliki mahali ulipokusudia Bwana, mahali ulipochagua Bwana. Ninaondoa jioni ya leo, naondoa, naondoa, iwe ni ukuta, iwe ni mapepo, iwe ni mkuu wa anga, wamesimama wanazuia. Achia, achia, achia. Napeleka moto wa Bwana, napeleka moto wa Bwana, napeleka moto wa Bwana, napeleka moto wa Bwana mahali pao. Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Peleka moto, peleka moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Rababababa shakata, rababababa sakapa, rabababa shakata, repekete peketea, ikanda na masaka. Na achilia huo moto, na achilia huo moto. Mahali wamekaa, mahali wamekaa, wanaunda mikakati ya kutuzuia, wanaweka mikakati ya kutukwamisha. Moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Nami nakuita kama moto, nakuita kama moto, nakuita kama moto. Rabababa shakata ramamamamamama yandarabakura baseterebenda rikandira mandarabashata rekandorobo sakandira manda rikandera mandarabasete rapakarianda rapa yandarapakata yamando rapakata yemanda rapakato yamanda rabasata indarabakata yepakandarapa yandorobo shata ikanderebe seketa ikandorama sheketa yamamamamamama. Vumilia moto, hakuna Bwana, hakuna Bwana. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Hilo zuio, huo ukuta, waka na moto, waka na moto, waka na moto. Walinzi wa kipepo, walinzi wa kichawi, wanaotuzuia, wanaotuzuia, walipeleka ripoti mbaya za kwetu, walipeleka ripoti mbaya za kwetu, oh, ili tuaibike, ili tufedheheke, tusipate nafasi hiyo. Moto wa Bwana upite, Moto, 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 moto. Maneno yaliyotangulia nisipate nafasi ya kazi, maneno yaliyotangulia nisiajiliwe pale, katika jina la Yesu. Moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, yaanguke leo, yadondoke leo, yaanguke leo, yadondoke leo, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Reketetetete rapapapapa rekotoriamata reketatata imandarabashata imanderebakata rapakariamanda. Kuna mtu ulipoteza nafasi kwa sababu ya taarifa mbaya, zilienda taarifa zako ukanyimwa hiyo nafasi. Neema ya Bwana iko juu yako, unaitwa sasa, unaitwa sasa, na uona upako wa Roho Mtakatifu umeingilia kati, unaitwa kwenye hiyo nafasi, unaitwa kwenye hiyo kazi, unaitwa mahali hapo. Retetetetete rakatatata rapapapapa rekatariabakata rapokotamakata yemememe shakata ipapapapapa rakataria babababa reketeriamanda rapokotapakata. Hiyo roho iliyozuia kila unapojaribu kununua kiwanja, hela zinaondoka, hela zinaporomoka, uchumi unaharibika, yanatokea matatizo, unashindwa kununua. Bwana anaingilia kati, Bwana anaingilia kati. Hizo roho za uharibifu zilizosimama kuzuia usimiliki zinawaka na moto, zinawaka na moto, zinawaka na moto. Unaenda kumiliki viwanja, unaenda kumiliki shamba. Rabababa sakapa emandarabasata ekandarabashata imandarabayaka erabasotapa rikataramanda. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Jehova, ni wewe peke yako Mfalme, uliyetuweka kwa makusudi yako, uliyetuweka kwa makusudi yako. Thibitisha e Bwana, hiyo ahadi isiende bure, tukazione hizo ahadi, tukafikia hizo ahadi. Mazuio hayana nguvu tena. Tuchukue e Bwana, tuchukue e Bwana wale malaika uliosema utawaagiza watuchukue, tusijikwae njiani. Tuma malaika wako, tuma malaika wako waende na baba huyo, waende na mama huyo, waende na kijana huyo, waende na binti huyo, waende na mama huyo, waende naye Bwana, waende naye Bwana, wasawazishe mbele yake. Oh, rapasekapa yande manda makata yandona masakata imanda rabashaka imando rabasete imanda rabakaya elibidi kataya indarabashaka ya mama mama repekete pekete, iwe ni zuio la kichawi. E Bwana, moto upite, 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 moto upite. Rapapapapapa irapakatayaka endarabashata ekandorabasata erapakariandarapa indarabashekete rapasokapakata imandereboshakata ikandarabasakata. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutamkia leo upako wa kumiliki uwe pamoja na wewe kwa jina la Bwana. Huo upako wa kumiliki uende pamoja na wewe, utembee pamoja na wewe kila mahali nyayo zako zinakanyaga. Bwana akupe kumiliki, Bwana akupe kumiliki, Bwana akupe kumiliki hazina zilizoko mahali hapo, uchumi ulioko mahali hapo. Bwana akupe kumiliki hazina zilizopo katika mji huu. Bwana akupe kumiliki hazina zilizopo katika mji huu, mali zilizopo katika mji huu. Bwana akupe kumiliki. Rabobobo sekepe rabababa shakata imanda rabasata reketeria mandarapa rikanda namashata rikando namaseke rikandina masata rikandena mashata repeteria mandarapa yandorabakaria manderepa irabababababa irabababababa reketeria babababa rabababa shapapapa rebebebe sakatata imandarabashata rekaya mandarabus sorabakanda lema mama sakata ya mandarabas lekandarabasheketere mandarabasika.
Rikandena mashandere bekurandaраmasiki rikendiri amandarabasiki mandoro rikandira mandarabakori handira mandera rekendere mandarapa rakandora mandarabasia rikandera mandarabasiki ramamama shetere mandara ribobobo sandarabakata. Kuna mtu umekuwa na hali ya kupoteza vitu, kila unapopata unategemea kukimiliki, kinapotea, kinaondoka mikononi mwako tena, kinaondoka mikononi mwako tena. Neema ya Bwana iwe juu yako, nguvu ya Mungu ije juu yako. Hiyo roho inayotawanya, hiyo roho inayopoteza, natoesha kwa jina la Yesu, natoesha kwa damu ya Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa damu ya Yesu, naondoa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kumiliki, pokea neema ya kumiliki, pokea neema ya kumiliki. Hautaviuza tena, havitaondoka tena, havitaondoka tena. Nguvu ya Bwana ishuke juu yako, ukamiliki sasa, ukamiliki sasa, visipotee tena. Ninaona kuna kiwanja kimepotea, ninaona kuna vitu vya thamani vinapotea. Huo upako urudi kwako. Bwana arejeshe, Bwana arejeshe, ukamiliki sasa, visisambae, ukamiliki sasa, visisambae, vije mikononi mwako, umiliki kwa jina la Yesu, umiliki kwa jina la Yesu. Hayo mazuio yaliyowekwa, hizo roho zilizosimama, nalipoa kwa jina la Yesu Kristo, nateketeza kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Rimamama shakandarapa rapopoposeketa rekekeke sakata ikandena masakapa yanderi kandora mandayaka iribibi sandarapa reketiria mandarabasika robobobo sekete. Ni wewe Bwana uliyesema utarejesha miaka na vitu vyetu vilivyoliwa na palale. Kuna mtu amepoteza vitu vya thamani. Baba, rejesha, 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 rudisha vitu hivyo Bwana, rudisha vitu hivyo Bwana. Heshima yake irejee, heshima yake irejee. Reketetetete ya mama mama masata reketetetete amakata ibobobo sakapaya indarapa. Ulirudisha kwa Ayubu Bwana, ulirudisha kwa Ayubu Bwana vilivyo bora kuliko vya kwanza. Rejesha tena kwa mtu huyo, rejesha Bwana, nyosha mkono wako aone kurudishiwa maradufu Bwana, aone kumiliki maradufu Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Rekendena mashaka imandera makato rapasatayaba ikendena mahanda randi randi rakandurande repasotepa inde rakantera mandaya imando rakatu repepepepepe yamandi rakata imando raba inde rakataya. Hiyo roho inayotaka kumhamisha, hiyo roho inayotaka kumhamisha, na ilipua kwa moto, na ilipua kwa moto. Ewe roho, hautamhamisha. Baraka zake ziko hapa na malango yamefunguka. Unataka kumchenga na baraka, pigwa kwa jina la Yesu Kristo, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Rapopopopopo, huo uhamisho wa hila, huo mkakati wa kuhamishwa kwa hila, napangua, napangua, napangua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautaondolewa kwenye baraka, hautaondolewa kwenye neema mpaka kusudi la Bwana litimie, mpaka alivyokusudia Bwana uvimiliki vitimie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabababa sheketere manda reso kamanda rabashiki rasotaria mandere bakura leskiria handere beshete lespikatura hanta pasa repakuya ande rasuta riketia tayama anda hilabalagatusha tea remelekiti limandarabakuya yandira makatera santera bakura zontaria bahakatia reketita tota zami kataya baando repakuta paya lekiki kaya jatotika pata repetepeketa sokopa undarabakula kata imemesha kata reketeria manda rakataria bahanda. Mimi ni Mungu niliyekuchora katika viganja vya mikono yako, katika viganja vya mikono yangu. Mimi ni Mungu ninayejua kuingia kwako na kutoka kwako. Usiogope, niko upande wako, niko upande wako. Retetete sakapa yamina malagadalaba rokotia makataya sema mama yaka repopoposokapa ratikatia kata emakataya. Jidhihirishe Bwana, wewe Upande wake jidhihirishe Bwana, wewe ulio upande wetu, jifunue Baba, jifunue Baba, jidhihirishe Bwana. Umesema tusiogope, jidhihirishe Baba. Rakata makata resotakataya ikekeketeria mata yandumarakatorementa repratia kataskopa eskemende sokapia irikitiri mahande ratikato ratikato eliririshata eliririshata rakatira handa rakatira handa rakatira handa reprakatote pasaya iprekote makate setotitikita zopepepepepe zatitititi rakita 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 ya mama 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 mama, sija kusahau, mimi ni Mungu wako. Repashata, ni wewe Bwana, hujatusahau, hujatusahau, hujamsahau baba huyo, hujamsahau mama huyo. Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Baba, jidhihirishe Baba. Akuone, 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 akuone miezi iliyobaki, akuone miezi iliyobaki, akuone Baba. Rabobosapa elabalagalegata elabalagorebese rande maratiaka randoromoshekepa risote makata retitititisaka ratotototo shakapa erapasokata ratetetea ikatataya imamamaya yandera katutapaya jebababos shola makatarabasiki sera kandorobosiki labobobo sheketeria manda kanderebosika rabashanda kandiri manda rabasuko tere manda ligebe shatarabakanda. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, nilisema jana tutaomba juu ya wale ambao wamekuwa na bidii lakini hawaoni matokeo. Unawekeza mtaji mkubwa lakini vitu havisogei, mapato yanakuja kidogo, faida inakuja kidogo. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa nikutamkie neno la Bwana. Sogea mahali hapa, kuanzia sasa utakachogusa, kuanzia sasa utakachoshika, Bwana akakidhihirishe, ukaone maongezeko, ukaone maongezeko. Rabobobo shandarapa rekandarabasata rapopopo shakataya rikamanda rabasaka. Sikiliza, usiogope. Neno la Bwana linasema usiogope. Yeye yuko pamoja nasi, yeye yuko pamoja na wewe, hajakusahau, hajakuacha, amekuchora katika vitanga vya mikono yake, yuko pamoja na wewe. Usiogope wala usifadhaike. Rabobobo sheketeri manda. Nyanyua mikono yako juu. Mungu uliye hai, mwenye uwezo na mamlaka, Bwana, ninakuita tena majira haya, ninakuita Baba Mtakatifu. Angalia bidii walionayo watoto wako, angalia juhudi walionayo watoto wako. Wengine wana juhudi katika kila eneo, wanawekeza katika maeneo mbalimbali Bwana, wanafanya kazi kwa bidii, lakini matokeo ni kidogo, lakini matunda ni kidogo. E Bwana, nyoosha mkono wako, nyoosha mkono wako Bwana, nyoosha mkono wako Jehova, nyoosha mkono wako Niko, nyoosha mkono wako Jehova, nyoosha mkono wako Bwana. Kila mahali anawekeza, kila mahali anawekeza, akazione baraka. Kila mahali anawekeza, akaone mpenyo, katika jina la Yesu Kristo. Rapopopo shakata ramamama sakataya imandarabashaka rikandarabasata rikanderebosata ripakandarapa yamamamasaka.
La Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ameweka bidhaa, hakuna wateja, hakuna wateja.
Katarabasekerebasaka rapapapapasekelebasaka roponderebasekelebasaya rindaramasekelebabababaseke.
Naondoa hilo zuio, naondoa hilo zuio, naondoa hilo zuio, naondoa hilo zuio, naondoa hilo zuio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaachilia upako na moto ukapite kwenye mikono yao, moto upite na kuangamiza kila mazuio yaliyokaa kwenye mikono.
Kuanzia sasa ukaone neema, kuanzia sasa ukaone mpenyo, kuanzia sasa ukaone kuinuka, kuanzia sasa usione baraka.
Moto upite, moto upite, moto upite, moto upite katika jina la Yesu Kristo.
Rabobobo kapa rekataramanda rapopopopopopo rakatariamanda.
Ukapite na kuangamiza mazuio yote kwenye mikono yao, kwenye mikono yao.
Hiyo roho iliyosimama kuzuia, hiyo roho iliyosimama kupinga, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, Lipua kwa moto.
Yule adui alaye kazi Mikono yao, mafanikio yao, tunampiga kwa moto ulao, tunapiga kwa moto ulao.
Mwaka huu ukamalize na ushuhuda, mwaka huu ukamalize na ushuhuda, mwaka huu umalize na shuhuda.
Toka achia, toka achia, toka achia mikono yao.
Miezi mitano, miezi 6 iliyobaki, uone baraka za Bwana, uone neema ya Bwana, uone mkono wa Bwana.
Bwana, tunaibariki mikono yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hakuna kufa wala kuzaa mapoza. Kila fedha utakayowekeza ikalete faida, ikalete matunda, ikalete mpenyo kwa jina la Yesu.
Randa masaka katika jina la Yesu, kila kitakachopita kwenye mikono yao Bwana ukakibariki, Bwana ukakithibitishe, ahadi zako zikatimie juu ya kazi zao, juu ya mipango yao, juu ya bidii zao, juu ya utumishi wao.
Lekabashatarabakura rakandarabashata lekamashatarapa rakotoriamandarabasaka rimememesheketeriamanda rapakariamanda.
Kila kinachopita kwenye mikono yao kikalete faida, kikalete faida. Roho ya mapoza tunaikataa, tunaikataa, tunaing'oa kwenye mikono yao, tunaing'oa kwa moto ulao.
Ewe ardhi ya Kahama, sikia neno la Bwana. Watu hao wamebarikiwa, watu hao wamebarikiwa.
Hiyo roho ya mapoza, roho ya hasara, roho ya kutofanikiwa, pigwa kwa moto, toka kwa jina la Yesu, toka, achia mikono yao, toka, achia mikono yao kwa jina la Yesu.
Kila biashara watakayoanzisha itafanikiwa. Kila biashara ya nguo nzuri, ya chakula, ya dhahabu, ya kila namna ikalete matunda. Iwe ni biashara kubwa, iwe ni biashara ndogo, ikalete faida, ikalete maongezeko, ikalete kustawi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Nafungua malango yote kwenye ulimwengu wa roho na hata wa mwili, ukaone mpenyo, ukaone mazidisho.
Katika jina la Yesu, kwa maombi ya Yesu Kristo, nguvu zako Bwana,
Asiwepo wa kuzuia, asiwepo wa kukwamisha.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Usione hasara, uone faida, uone maongezeko. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu umesikia. Asante Bwana kwa sababu unatenda. Asante kwa sababu unanyosha mkono. Hakuna pepo, hakuna nguvu za giza, hakuna uchawi utazuia, hakuna mamlaka ya giza itazuia. Ni saa ya nuru kuangaza na mataifa wakajilie nuru hiyo na utajiri mikononi mwao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Amen. Kama hata sadaka yako ya shukrani, kadai sadaka yako ya shukrani tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kama hujapata bahasha, unaweza ukapatiwa bahasha hiyo kwa ajili ya sadaka hiyo ya shukrani katika siku hizi ambazo Mungu ametupa, na maombi haya ya kushughulika na zuio. Rama shakata rabusa.
Anatuwezesha. Ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Kama hakuna bahasha zilizopo hapa, tumia shukrani ya wiki. Tumia bahasha zilizoko za shukrani ya wiki, pia unaweza ukatumia. Kama zipo nyingine ofisini, wahi.
Yes, karibu.
ni wewe,
Haya, bahasha ziko hapa, ziko hapa tayari. Naomba mshirikiane.
ni wewe, ni wewe.
Tunaomba hapa mbele, mchungaji. Mchungaji, tunaomba hapa mbele.
Na sasa neema yako ikafunuliwe Bwana, tukapate kuziona ahadi zako katika maisha yetu, tukarisi sawasawa na ahadi zako katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi Bwana, mkuu wa jimbo, pamoja na mchungaji msaidizi Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uongozi wote wa kanisa. Nami ninaomba baraka zako ziambatane pamoja na watoto wako. Bariki watu wa praise Bwana, bariki wapiga vyombo, bariki washarika wote, kila mmoja kwa nafasi yake. E Bwana, naomba neema na baraka zako ziambatane nao, zidi kuwainua, zidi kuwabariki, zidi kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka zote za rohoni na mwilini, hata juma linalokuja Bwana likawe la baraka maradufu kuliko hili Bwana. Ukatumie mtumishi wako sasa na mapenzi yako na makusudi yako, tukaone tukiongezeka, tukaone kustawi na kuchanua, nguvu zako zikazidishwe maradufu, uwepo wako ukazidi maradufu katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki watoto wako Bwana wanapotoka mahali hapa na wanapotoa dhabihu zao za shukurani. E Bwana, ukazipokee na kustakabali, zikaendelee kuzungumza katika madhabahu yako. Watakapokuita wakati wowote, ukaitike na kujibu Bwana, ukaitike na kutenda Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye uweza. Asante kwa sababu uaminifu wako ni wa milele Bwana. Uaminifu wako unadumu vizazi hata vizazi, na neema hii iambatane pamoja nasi. Asante kwa sababu umesikia na unajibu. Heshima na utukufu Ni za kwako Bwana, ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen. Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi. Haleluya. Jambo la kwanza tukushukuru sana watu wa ibada ya Evening Glory, sisi tunakushukuru sana. Mungu akubariki kwa ajili ya sadaka uliyoitoa ya kutumika pamoja na sisi, na niwakaribishe, tutaendelea Jumapili ibadani na mtumishi. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini Jumatatu Mungu ameandaa mtumishi wake tena atakayeshika zamu kuendelea. Hatujafika bado, tunaendelea. Kwa hiyo nikukaribishe wiki tunayoiendea pia, ambayo ni wiki kimsingi ya mwisho katika wiki za mwezi huu wa saba. Kwa hiyo nikukaribishe tunapokwenda kumaliza mwezi huu wa saba. Jipange, Mungu akupeleke viwango vingine. Hatufanyi tu ili kwa sababu tunatimiza wajibu, tunataka kuvuka, tunataka kusogea, tunataka kupiga hatua, tunataka kuwa tofauti na wengine pia. Ahadi za Mungu zikathibitike kwenye maisha yetu. Mungu akubariki na akutendee hivyo. Nikukaribishe kwenye ibada Jumapili, lakini nikukaribishe kuanzia Jumatatu tena. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na Bwana akubariki utokapo na uingiapo, na kuyatimiza mashauri yako yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe umshukuru Mungu, nikutakie usiku mwema. Karibu kwenye ibada za jumuiya kesho, kila mtu kwenye jumuiya yake. Tukutane Jumapili katika ibada ya kwanza ya pili. Amen.